Maridhiano ya kweli yanajengwa kwa mambo makuu matatu. Kwanza ni dhamira. Pande zote mbili zilizotofautiana ni lazima kuwa na udhati katika kufanikisha na kuendeleza maelewano baina yao. Maridhiano ya kweli hayawezi kupatikana kwa kuwa endelevu. Hayawezi kupatikana na kuwa endelevu iwapo wahusika na wadau wote hawana dhamira ya kweli ya kufikia, kufanikisha na kuendeleza maridhiano hayo. Pili, kuvumiliana, kustahimiliana na kusahau yaliyopita. Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Maridhiano yoyote ya kijamii hayawezi kudumu iwapo kila siku tutakuwa tunakumbushana mambo ambayo yamepita. Ujasiri wa maridhiano ni kusahau yaliyopita na kutotonesha vidonda, kwani vidonda vikitoneshwa kila mara haviwezi kupona. Na tatu ni kujenga utamaduni wa kuaminiana. Maridhiano yoyote hayawezi kudumu iwapo pande mbili zitakuwa haziaminiani na kila wakati kutafuta sababu ya kutupiana lawama na kutoana kasoro. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, nafahamu kwamba uamuzi wa Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad umezingatia ushauri na maoni kutoka kwa viongozi na wanachama wa chama chake. Maamuzi haya yamefanyika kwa kufuata taratibu za chama cha ACT Wazalendo na baada ya kufanyika vikao mbalimbali. Kwa hivyo, nachukua fursa hii kutoa shukrani kwa viongozi na wafuasi wa chama hicho kwa mchango wao katika kufikia kufanyika maridhiano na wakaweza kushirikiana na Chama cha Mapinduzi katika kuunda serikali ya umoja wa kitaifa ya awamu ya 8.